Ibada ya siku ya Bwana ya tatu katika Ufunuo, lakini ibada ambayo itaambatana na mkutano mkuu wa usharika. Tushirikiane Zaburi ya 62 na tutasoma mistari 7 ya mwanzoni, tutasoma kupokezana, na ule mstari wa 7 tutasoma wote kwa pamoja. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unainama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Nafsi yangu umngojee Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Mstari wa 7. Tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukaribishe kwaya Umoja kwa wimbo wao wa kwanza. Baada ya hapo.
Amani moyoni mwangu.
Ujasiri wa kuishi kama inavyostahili majumbani mwetu, kazini mwetu na katikati ya majirani zetu. Katika jina la mwana wako na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba utusikie. Amen. Bwana Mungu yu pamoja nasi, tumsujudie. Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 3. Ungamo namba 3. Ee Bwana, wapendwa katika Bwana, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka msamaha kwa moyo wa kweli, basi kwa agizo Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi kweli kombolewa, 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 mimi mwana wake kweli. Antifona Zaburi ukurasa 283. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, Tuombe walio nje waingie ndani. Tumtakie jirani yako wa kushoto na kulia mwaka ni pazuri upendano, amani, walio. Makofi mengi kwa Mungu na vigelegele. Amani ya Kristo iwe nanyi hata milele. Amen. Aya siku kurasa 302. Nao watakuja kutoka mashariki na magharibi na kutoka kusini na kaskazini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utazame kwa huruma udhaifu wetu, unyoshe mkono wako na kutuhifadhi katika hatari na shida zote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
2 hadi la 34. Marko mstari wa 32 hadi ule wa 34 tasoma. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Mungu taka lililotoka mbinguni, ambalo moto na paka haviwezi kuliishi. Twakushika maisha na kufa, twakushika. Tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni tukiri ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Karibishe kwaya ya Umoja kwa wimbo wao wa pili, na wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka yetu ya ABC.
Pazeni sauti juu, msifuni Mungu mkuu.
Imbeni sifa kuu, Mwenyezi Mungu mkuu.
Pazeni sauti juu,
Mungu pamoja na sisi. Ebeneza, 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 umetusaidia Bwana, we Bwana, we Bwana, Bwana. Sasa geuka Bwana kwa furaha, mchezee tu Yesu taratibu. 1, 2, cheza kwa Yesu. Na kama sio kwa mkono wa Bwana, kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli inasema leo, Israeli inasema sasa, anasema njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu na sisi ni kondoo wa malisho yake. Cheza kwa ajili ya Yesu taratibu tu, taratibu. Tukuza, tukuza. Sijakuona ukifurahi. Twende tena. 1, 2, 3, twende. Wakina mama vigelegele mmeacha wapi? Twende tena, twende tena. 1, 2, taratibu tu. Sijakuona ukitabasamu Bwana. Tabasamu kwa ajili ya Yesu. 2, 1, 2. Namna hii taratibu, taratibu. 2, 2. Twende tena, twende tena. 1, 2, 3. Cheza, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Bwana, Bwana, kwa yote. Bwana, Bwana, ninasema. Mwambie tena Bwana, mwambie tena. Mwambie tena, mwambie tena Yesu aukomboe watu wako na kaburi kwa yote, kwa yote. Bwana, Bwana, Bwana. Kwa nini? Bwana inasema yeye atangazaye mwisho mwanzoni. Bwana, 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 Bwana. Ninakumbuka zile siku ulizokuwa unaumwa, Bwana akakuponya. Kwa nini usimshukuru huyu Bwana? Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie tena kwa sauti, Bwana, Bwana, Bwana. Kama sio kwa mkono wa Bwana, pengine usingeonekana leo. Nitakushukuru nikilikabili hekalu lako takatifu. Hiyo Bwana, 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 kwa yote, kwa yote. Bwana, Bwana, jemedari wa vita, Simba wa kabila la Yuda. Amen, amen. Bwana, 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 Yesu wewe,
Wale walio na udhaifu wa miili yao, e Bwana, nenda ukawaponye, mfalme wa amani. E Mungu, wako watoto wako walioomba, Mungu kapate kuyasikia maombi yao, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana, makofi mengi kwa Bwana. Nisikie vigelegele, nisikie vigelegele kwa furaha. Amen, amen, amen. Kama nifikiri screen inaonyesha, lakini Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 na kifungu cha 9 hadi cha 11. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 hadi wa 11. Nami ninasoma katika jina la Bwana. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Amen. Naomba tuketi. Tutaimba mafungu mawili, wimbo namba 368. Hakuna rafiki, hapana rafiki kama Yesu. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, pekee. Mwokozi kama Yesu, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Alifu yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki Yesu yu pekee, yu pekee. Ninapoendelea na mahubiri haya, beba msingi mkubwa, Yesu ajua shida zetu. Huo ndio msingi mkubwa ninapotembea katika neno, lakini msingi mkubwa, Yesu ajua shida zetu. Yesu anajua shida yako, anajua shida yako, na hakuna mwanadamu asiye na shida, labda ni mfu, lakini mwanadamu mwenye uhai ana shida. Amepungukiwa hiki ama hiki ama hiki ama hiki. Amen. Kabla hatujaingia katika somo ambalo lina kichwa hapo, niwakumbushe kidogo somo la Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulipitishwa katika kichwa kinachosema Mungu hubariki nyumba zetu. Na ndio somo ambalo hata askofu kule alihubiri somo hili kwamba Mungu hubariki nyumba zetu.
Na ni ahadi ambayo Mungu ameiweka tangu Ibrahimu. Mungu alimwahidia Ibrahim, nitakubariki wewe na uzao wako, nitakubariki. Lakini akasema nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Ahadi ya Mungu tunaiona kwa mtoto wake Isaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura 26 mstari wa kwanza mpaka wa sita, utaona namna ambavyo Isaka Mungu alimwambia, alimtoa mahali pale akampeleka katika eneo lingine. Na alipomtoa mahali hapo akampeleka kwa mfalme Elimeleki. Si Myahudi, ni mataifa. Na Elimeleki alipomuona Isaka na mke wake, watu wakaanza kumwambia, bwana, mke wa Isaka ni mzuri kweli. Vimbea vimeanza. Kwa hiyo mfalme akawa na time, nitampataje huyu? Lakini Mungu alimuonyesha kwamba huyu ni mke wake. Japo Isaka aliona kwamba nikisema ni ndugu yangu, ni mke wangu hapa, uhai wangu haupo. Kwa hiyo Isaka akasema ni ndugu yangu. Lakini mwisho siku moja mfalme alipowaona alipokaa, unajua mke na mume wakikaa utajua huyu ni mke na mume. Sio lazima wekane miguu kwenye mapaja, lakini wanapokaa utajua huyu ni mume na mke. Kwa hiyo akagundua akasema, huyu ni mume na mke. Kwa hiyo akaamua Isaka akapelekwa eneo ambalo halina mazao. Lakini alipopanda kule, ukisoma kitabu Mwanzo sura 26, akavuna mara 100. Si kwa sababu ya yeye, ni kwa sababu ya ahadi. Ama ahadi Mungu alimwekea. Sisi tunatembea kwenye ahadi, ahadi ya kubarikiwa, ahadi ya baraka. Lakini tunaona nabii, tunamwona Isaka huyu mtoto wa Ibrahim hakupata baraka bila kufanya kazi. Alifanya kazi na ndipo akapata baraka. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji kupata baraka, lakini tusipofanya kazi hatuwezi kupata baraka hizo. Ndugu zangu, tunaposema Mungu ubariki nyumba zetu, hamaanishi majengo. Ni sisi na mifugo yetu na kazi zetu na biashara zetu. Mungu atazibariki. Sasa wakati mwingine tunahangaika, tunajichanganya. Isaka hakuona mahali pale ni pagumu, hakuona ardhi ile haina rutuba. Aliona kwamba nitakwenda na Mungu atatembea pamoja na mimi, na nikifika pale mimi nitafaulu. Wakati mwingine tunafanya biashara zetu, unatoka unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko. Kumbe ungemwambia tu Mungu, mimi ninakutegemea wewe na kuamini wewe, na nitasimama na wewe katika maisha yangu yote. Mpaka leo Mungu anabariki nyumba zetu, na mlango uko wazi. Mungu abariki nyumba zetu tukifungua huo mlango. Leo tunapata neno lingine tutakaotembea nalo kwa wiki nzima. Mungu hana upendeleo. Hebu tusome wote. Hebu tusome tena kwa sauti. Mungu hana upendeleo. Yaani alipokuumba wewe kuwa mweusi tititi, hana upendeleo. Na wewe ulipoumbwa kuwa mweupe, hana upendeleo. Ndivyo Mungu alivyoweka, na ndio makusudi ya Mungu kwako. Na ndio maana pamoja na tofauti zetu, lakini bado Mungu anaendelea kumsaidia kila mtu. Mungu, Biblia inasema huwanyeshea wazuri na mvua, wazuri na wabaya.
Bado Mungu anampenda ili awe mzuri hapo baadaye. Wakati mwingine tumefika mahali anasema watoto hao nimechoka na watoto hao, wamekuwa kero. Lakini Mungu bado anamwandaa ili awe baraka hapo baadaye. Kwa hiyo usifike mahali ukaona kwamba Mungu anapendelea. Tofauti na sisi wanadamu tunapendeleana, tunaangaliana usoni. Ukifika mahali unampendelea mtu, lakini tofauti na Mungu alivyo. Na ndio maana Yesu alipoletewa wale wagonjwa alikuwa na jambo moja tu kubwa, ni kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu aliwaponya. Ilipofika jioni wakamletea wagonjwa wengi, naye aliwaponya. Leo kuna maombi ambayo bila 100,000 huwezi kuombewa upone. Leo kuna maombi ambayo bila 500,000 au yani fedha inatangulia kuliko maombi. Siku moja tulienda kumtembelea mama mmoja ambaye ni mgonjwa. Tukamwambia kule ninakoishi Azimio, tukamwambia tumekuja tukuombee. Mama ni Muislamu, lakini tulienda kumwombea. Sasa akasema sawa, mnataka kuniombea, lakini mbona leo sina hela, sina pesa leo. Tukasema hapana, hatuhitaji pesa. Kwani uliombea wapi? Anasema kwa nabii hapo juzi nimtoa 40,000. Alitaka 50, nikakosa 10. Akasema basi nitaomba maombi mafupi kwa sababu nimekosa 40,000. Yule mama kisa anatushuhudia. Tukasema sisi tutaomba tu, wala hatuhitaji chochote. Basi tukaomba. Tulipomwombea yule mama alishukuru sana. Na baada ya siku kadhaa tukampelekea, maana ni mama mjane akiwa anaumwa, tukampelekea vitu, tukampelekea pale. Yule mama akasema sijauona upendo wa Kristo kama huu. Lakini ninyi kwenye Ukristo wa kwenu sio yule nabii. Kwa hiyo unaona Mungu Yesu anawaponya watu pasipo gharama. Lakini leo uponyaji una gharama. Yaani ili uombewe uwe na kiasi kadhaa. Na tunaona kama ingekuwa Mungu ana upendeleo, wale watu wasingepona. Inawezekana hawakuwa na chochote, walikuwa hohehahe, lakini bado uponyaji wa Mungu ulishuka kwao. Mungu hakuwaacha. Na mtu mmoja nilikuwa nazungumza na, bahati nzuri huwa nazungumza na watu kadhaa. Dada mmoja akaniambia, unapozungumza habari ya kwamba Mungu hana upendeleo, iweje sisi wengine hatujaolewa? Tumeomba mpaka leo hatujaolewa. Hapo unasema Mungu hana upendeleo, mbona wengine wameolewa? Tena nikwambie fulani ana uso mbaya kuliko mimi, lakini mbona kaolewa mimi sijaolewa? Nikamwambia Mungu haangalii uso, Mungu anaangalia kusudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, na inatakana hata ndani wakati wasema Mungu ana upendeleo akajibusa. Mimi mbona kama hana upendeleo? Wenzangu wote wanafunga ndoa hapa na wengine tunawaimbia. Kwa huyu naimbaga hapa. Ana meremeta. Anasema mbona na mimi naimbaga ana meremeta, lakini hata siku moja haitokei na meremeta. Nikamwambia bado Mungu hana upendeleo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu hana upendeleo. Nilipoenda hospitali ya mkoa kumuona mgonjwa na kufanya maombi naye, akaniambia hivi, mbona mimi naugua sana kuliko wengine? Hivi Mungu hanioni mimi bwana? Mimi ni umwege tu, wengine hawaugui. Sasa yule Mtu anayeugua kaambiwa usinywe pombe. Sasa daktari kamwambia usinywe pombe. Yeye akizula huko akipiga anapiga pombe. Atakuwa tu. Alafu unamlaumu Mungu kweli? Huwezi kumlaumu Mungu hapo. Huwezi. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kwamba Mungu hana upendeleo, ingekuwa matajiri ndio wangepona. Lakini wote tunakoroma usingizi kabisa. Mwingine anapachika miguu kwa mume wake au kwa mke wake. Anapachika miguu. Hakuna gharama yoyote. Hakuna. Lakini sio hilo tu. Mungu anatupigania katika mambo mengi sana ambayo kwa uwezo wako usingeweza, lakini Mungu anafanya. Na hapo ndipo tunaona kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu yuko wakati wote. Hata wokovu tuliopewa, ndugu zangu, Yesu alipokufa msalabani hakufa kwa mtu fulani, kwa tajiri fulani, kwa maskini fulani, kwa mwenye elimu fulani, kwa asiye na elimu fulani. Amekufa kwa ajili ya watu wote. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye somo. Tayari majira yake yamepita, lakini Paulo anafundisha kanisa, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu ambao wanamkiri lakini kwa mdomo tu. Na ndio maana Yesu anasema wengine hunikiri kwa midomo tu, lakini sio moyoni mwao. Hapa anazungumzia habari ya moyoni, azungumzii mdomoni. Kama ni mdomoni, wengi tunakiri kabisa, tunakiri. Lakini Paulo anaonyesha zaidi ya ukiri, kwamba zaidi ya ukiri ni moyoni. Ukimkiri moyoni, ukimkiri moyoni utaokoka. Ukimkiri moyoni. Na ndugu zangu, tunapaswa kumkiri moyoni ili awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Andiko la nena, aniaminie hata tahayarika, kwamba anapita katika mambo gani, anapita katika shida gani, anapita katika majanga gani, kwa kuwa ameniamini mimi hata tahayarika, ataendelea kusimama imara katika maisha yake. Haijalishi uwezo wake ni mdogo au haijalishi kwamba kabila lake ni ndogo, lakini anasimama katika kumwamini. Ukisimama katika kumwamini, anasema hutatahayarika. Yaani kutahayarika maana yake ni kama vile unasikia huzuni kubwa sana, unasikia kama vile wewe umeonewa sana. Hutatahayarika kwa sababu unaye mwenye nguvu. Ukimwamini hutatahayarika. Na ndio maana Mtume Paulo anasema hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Hakuna. Maana Wayahudi waliona kwamba Yesu amekuja kwao, ndivyo alivyoamini. Lakini Yesu amekuja kwa kila mmoja ambaye anamwamini na kumtegemea. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 34. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa hapo Kornelio. Kornelio ni mataifa, Muitalia, si Myahudi. Lakini Kornelio alikuwa na jambo kubwa sana. Ni mtu aliwasaidia watu wengi. Ni mtu aliyekuwa na sadaka. Ni mtu aliyekuwa na maombi. Na huyu Muitalia. Na tunafahamu Waitalia wakati huo, sasa sijui sasa. Wakati huo walikuwa wanajulikana kama wakatili. Lakini yeye hakuwa mkatili. Mungu.
Anaona sadaka yake, Mungu anaona maombi yake, na ndio maana anasema kwamba nimeona sala yako na sadaka zako zimenifikia juu kuwa ukumbusho. Nimeona. Kwa hiyo Mungu anamuita Mtume Petro ili akafanye kitu ambacho kitakamilisha imani yake na afanye ubatizo katika nyumba yake. Sasa kwa akili ya Myahudi, kwa akili ya Petro, alidhani kwamba ni kwa Wayahudi. Alipopata habari nenda Yafa, akaona no. Ndipo anasema maneno haya. Hebu naomba mmoja asome Matendo sura ya 10 mstari wa 34. Naomba usome.
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Amen. Natambua. Ukitambua kwamba Mungu hana upendeleo, utasimama katika msingi ulio mzuri. Petro anasema natambua hakika Mungu hana upendeleo. Yaani nilipokuwa nasoma somo hili nimekumbuka nimeenda mbali sana. Nimeenda kwenye mwaka wa 60 huko. Nikaangalia maisha yetu, familia yetu, nyumba yetu. Na leo nasimama mbele yenu nakiri kabisa Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo maisha yetu yalivyokuwa huko, na familia yetu haikuwa familia yenye yani haikuwa familia ya katikati, ilikuwa ya chini kabisa. Lakini leo Mungu ameniinua. Ndivyo na wewe Mungu anavyokuinua katika maisha yako. Inawezekana huko ulikotoka wewe sasa Mungu amekuinua hapo nafasi ulipo. Katikati ya wasichana wa baba fulani wewe umeolewa. Mungu amekuinua. Mungu amekuinua. Si kwamba wale Mungu hajawainua. Hakuna kitu cha maana ambacho mwanadamu anakitafuta kama uhai. Amen. Mwanadamu anatafuta uhai kwa gharama zote. Mungu hana upendeleo, ametupa uhai wote bure pasipo gharama yoyote. Lakini kama Mungu hana upendeleo, anachohitaji sasa tumwamini yeye na kumkiri yeye katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na mambo mengi ambayo Mungu ametenda, lakini naomba niseme mambo machache kidogo. Moja, tujifunze kwa Kornelio. Kama mataifa alijali, aliheshimu sala na maombi. Inawezekana kuna wengine mmeomba, mmefika mahali mmekata tamaa. Naomba usikate tamaa. Kornelio haikuwa hivyo. Inawezekana kama umefika mahali umetoa sadaka yako, maana Mungu amesema, anamwambia Petro, nimeiona sadaka na sala yako imekuwa ukumbusho. Sadaka uliyoitoa bado inanena mema kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika maisha yangu huko tulikotoka kulikuwa na watu wenye utajiri, wenye ufahari. Sisi tunasoma viatu hatuna, wakati huo miaka 65, 66, sina viatu. Amen. Leo nakaa kwenye Land Cruiser la kanisa. Mungu hana upendeleo. Leo nikifika katika diocese yoyote, nikifika au askofu au msaidizi anasema mwenyekiti wa wasaidizi ameingia, najiuliza mimi ni nani? Inawezekana umefika mahali watu wamekudharau, umefika mahali watu wamekuona si kitu. Nataka kuambia wewe mbele ya Mungu ni kitu kabisa. Kwa hiyo Mungu anakuweka Asifiwe. Ajikwezaye atashushwa, bali ajidhirie atainuliwa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, niwatie moyo sana kwamba uliomba katika maombi yako, lakini bado Mungu hajajibu. Nataka kuambia Mungu anajibu. Umekaa kwa muda mrefu. Siku moja nikatoa ushuhuda hapa, nikasema tena kwa Kilosa, nilisema nitoa ushuhuda hapa. Yuko mama mmoja alikuwa anaomba sana kwamba Mungu ni lini atanipa mume? Ni lini atanipa mume? Nakuja namtia moyo, tunaomba. Lakini ilipofika miaka 51 yule mama akapata mume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa alipokuwa anakuja na hivi, kwani ukiolewa unategemea kuwa na watoto wangapi? Sasa Mungu hataki nipa watoto wangapi? Wawili tu. Yaani nitafurahi kweli. Nikamwambia basi Mungu atafanya. Imefika miaka 45 ananikumbusha, mbona miaka 45 imefika, ile miaka ya wazazi imefika. Nikamwambia Mungu atafanya. Imefika miaka 51 anatokea mwanamume alikotokea. Very beautiful huyo mwanamume. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijaona mfalme nicheke tena. Haya. Wakaoana. Wakati nishaondoka tayari, nishaondoka. Walipooana baada ya mwaka mmoja, kwa miaka sasa ana mwaka 52. Hebu jambo la ajabu hili. Akapata mapacha. Wale ambao wamekusudia. Akapata mapacha wale ambao amekusudia. Na akasema hao hawatabatizwa na wewe. Kwenye 2008 nafikiri ndio nimeenda kuwabatiza wale watoto. Nataka kukwambia na kutia moyo kwamba usione aliyefanikiwa mwenzako kwamba na iko siku utafanikiwa, na iko nafasi yako ambayo Mungu ameiandaa. Usiwe na haraka na hiyo nafasi. Ukikimbilia kwa imani, isimame, ipande milima yote, e Bwana unipandishe. Kabla sijaomba, bila shaka wote tumepata madozi yetu, si ndio? Yule ambaye hajapata niendelee na mahubiri. Kama sijamgusa niendelee na mahubiri, pengine ili ambayo nimeliacha ndio nataka nimguse. Basi naomba tusimame. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyejaa heshima, unayetupenda watoto wako, ni dhahiri kwamba Mungu huna upendeleo. Ni dhahiri kwamba Mungu unatupenda watoto wako, na ndio maana unatuchunga, unatulinda, unatupigania. Hata wakati mwingine tunapoanguka unatuinua Baba. Wakati mwingine tunapochoka unatutia nguvu. Mungu wetu ambaye wetu wa mbinguni, tunaenda kukusihi Baba, wabariki watoto wako wa kike na wa kiume ambao Mungu umewaleta nyumbani mwako, na neno hili ambalo tumelisikia ya kwamba wewe huna upendeleo, tunaona kwa macho hakika huna upendeleo kuliko sisi wanadamu. Endelea kutusaidia Baba. Kama ulisikia maombi na sadaka ya Kornelio, sikia maombi ya watoto wako hao, sikia maombi yao. Wamekuomba katika magonjwa, Mungu wasaidie. Wamekuita kwa jina na sadaka wamekutolea Mungu, Mungu wasaidie. Lakini wako ambao wamekuomba katika shida mbalimbali, Baba Mungu mtakatifu, tunakusihi Bwana, uende ukazibariki, ukawasaidia, ukawasikie maombi yao katika biashara zao. Mungu, sikia maombi yao. Bwana Mwokozi wa maisha yetu, katika jina lipitalo majina yote, amen. Tukae tafadhali.
Naomba ni tuimbe wimbo namba Mawili ile jumuiya na familia wanaotoa shukurani ya pekee waje hapa, na baada ya wao kwaya Umoja watakuwa wanaimba. Wao wakishamaliza kutoa, tutaunganisha sadaka zetu za ahadi na jengo, zile bahasha za ahadi na jengo. Wimbo namba 295. Mungu anihurumia, tendo ni kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu sasa. Sasa nasi huruma ya nasi huruma ya nalistahili kupotea, lakini hurumiwa Mungu. Jumuiya tulichagua Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Andiko anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ya familia iko jumuiya tu. Piga magoti tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa matendo makuu. Mungu, mioyo ya watu wako i wazi mbele zako, na wameona umewatendea mambo makuu na ya kustajabisha, na ndiyo maana wametikiswa, hawakutikisika, kwa maana wako kwako, kama ulivyotuambia katika Mathayo 7:24, kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Jumuiya hii imejengwa juu ya mwamba. Wamepita katika misukosuko ya maongezeko, ya kupungua, ya kupoa, ya kuongezeka, lakini bado Mungu bado wapo kwenye mwamba imara ambao ndio jina lako Yesu. Endelea kuiengeza, endelea kuimarisha, endelea kuitunza, endelea Mungu kuiongoza, ili waonekane wanajumuiya hawa wanapata faida kuja kwako Mungu. Asante Baba kwa kuwa roho ya Zawadi gani mimi nitam ila Baba pokea tena uzi pia Baba pokea tena uzi pia. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Baba yetu, umetutendea makuu tangu tarehe 1 ya mwezi huu. Umetendea watoto wako makuu, wameona nguvu zako, hawakuona nguvu, e Bwana, za mahali pengine popote, na ndio maana wakaja na fungu hili la 10 kukushukuru, ili ya kwamba ukalitie muhuri, ukalitie nguvu kwa ajili ya mwezi unaoanza mpevu, kwa ajili ya neema yako. Tunaomba Mungu mtakatifu, kawape mazidisho, kawape maongezeko, wakaone fahari tena na tena kuja madhabahuni wakikushukuru, wakijua ni wewe Mungu unayewapa maongezeko. Asante Mungu ambaye una upendeleo, umewapa watu hawa upendeleo wa neema iliyo kuu namna hii katika vitu vyao, katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi, uendelee kuwatamia wakuone tena. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kulinda, akuangazie uso wake fadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, abariki fungu lenu la kumi. Asante.
Tuendelee kuomba. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoza kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tukaishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote Waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu